Kuhusiana na masuala ya kileta bangi, tunazungumzia kileta njozi au bangi.
Kileta njozi. Ehe, kileta njozi.
Kitaalamu wenyewe wanasema bangi na kileta njozi, lakini imezidi kupigwa chini, bwa inaangushwa bwa bwa, yani imekuwa sasa hivi swala la bangi linaonekana ni kama swala la hovyo, watu wanakimbia.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Na mmoja kati ya mtu ambaye yeye amekuwa ni kinara wa kuongoza kundi la wavuta bangi duniani, msanii na nguli wa hip hop Snoop D O G G Y, Snoop Doggy Dogg, mwenyeji wa Long Beach, California, ametangaza rasmi kwamba mimi jamani, naacha kuvuta bange.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Mhm. Ndiyo.
Na akasema kwa mujibu wa taarifa ambayo ipo katika ukurasa wake wa Instagram, amesema baada ya majadiliano mengi na kujaliwa na familia yangu na kukaa na kujadili hili swala, nimeamua kuacha kuvuta bangi.
Mhm. Mhm.
Akasema tafadhali naomba muheshimu faragha yangu katika muda huu.
Mm. Ndiyo.
Akaondoka zake Uncle Snoop na akasema kwamba yeye hataki tena na ameacha kuvuta.
Mhm. Bange.
Baada ya Snoop kutangaza kuacha kuvuta bangi, Meek Mill kutokea Philadelphia,
Mhm. Ndiyo. Msanii naye wa rap, miondoko ya hip hop, miondoko ya kufokafoka.
jiji ambalo unajua kuna East Coast na West Coast, lakini Philadelphia yenyewe magenge yao, kuna genge moja lipo kaskazini, kuna genge moja lipo magharibi.
Ndiyo. Ndiyo.
West and Northern Philly ndo magenge yao yale yapo pale.
Mhm. Okay.
Yeye akasema baada ya Snoop kusema naacha kuvuta bangi, naye akasema mimi pia naelekea kuacha kuvuta bangi baada ya Snoop kusema kaacha.
Ndiyo. Mhm.
Kama Snoop kaweza,
Kama ameacha.
mimi nani Meek Mill niendelee kung'ang'ania hii kitu?
Ehe, ndiyo. Ehe.
Nacheza yani kwamba na mimi napenya, bakini kundini, lakini mimi napenya.
Ndiyo. Ndiyo. Napenya.
Kaka, mbona watu wanakimbia sana hii kitu?
Kwa kweli.
Au wamechoshwa kileta njozi kina njozi ya watu wavutiwi tena na njozi zake.
Kiukweli kabisa, kileta njozi, kwa mtu, najaribu kupiga picha kwa mtu kama Snoop.
Ndio.
Snoop kwa kweli kama kileta njozi, ina maana ni tangu tunajua video zake akiwa kijana kijana zile, utaona alikuwa anapiga kileta njozi.
Mdogo sana, ni kama miaka 30 nyuma.
Si ndio? Akiwa bado kijana wa miaka 10 na kitu huko. Na inawezekana tangu hata kipindi hata tunamuona sisi tunamuona kwenye ma TV na nini, huenda alikuwa ameshaanza hata kabla hajawahi kuwa hata Snoop huyu.
Anasema alianzia pale kwa sababu alomfanya aanze kupiga kileta njozi ni Tupac. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe.
Aha, kwa hiyo tayari alikuwa ameshakuwa Snoopy, si ndio? Sawa. Kwa hiyo basi tangu kumfahamu kutoka huko mpaka hapa sasa hivi Snoopy kiukweli kama akileta njozi, atakuwa ameshapiga njozi nyingi sana. Umefahamu?
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kabisa hata mwili wenyewe umechoka labda hayo mambo. Umeona? Lakini kama ameamua kufanya hivyo, na wenyewe pia ni kupumzisha mwili, ni vizuri.
Nakuelewa.
Na ambacho nimekipenda kwa kusikia kama Meek Mill mwenyewe naye ametoa tamko ya kwamba kama mzee wa push up.
Ndio. Mzee wa kazi kabisa. Legendary kwenye mambo haya.
Ndio. Ehe, umefahamu? Snoop D O Double G kama kweli ameweza kama anaweza kukiacha kileta njozi, na mimi nimeshashika kufanya hivyo, nina imani hata kwa Meek Mill peke yake, na imani watakuwa wengi zaidi ambao wataweza kujiunga naye katika kusitisha utumiaji wa kileta njozi.
Ndio. Unajua Snoop ilifikia hatua akawa anafanya tour kabisa za kuhamasisha watu kuvuta kileta njozi. Yeye na wakina Ice Cube mpaka wakaziwiliwa Up Smoke Tour 2001.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Na vindo vinawaka humo balaa.
Na vindo vikawa vinawaka.
Ehe.
Lakini sasa bana kweli kila lenye mwanzo lina mwisho. Kila lenye
Ndio.
Nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi,
mwanzo lina mwisho jamani.
Mm.
Tanzania kubwa.
Ehe.
Kwa nini Snoop
Tanzania kubwa.
Mhm.
Sisi huku tunakemea, tunaikataza.
Mhm. Mhm.
Ukivuta kuna namna una akili yako sio yako.
Ehe.
kileta njozi wanasema?
Kileta njozi.
Unaongea vitu ambavyo havipo.
Ndio.
Unaweza ukawaza, unaweza ukaota hata mjengaji ukaangani.
Ehe.
Angani.
Sio, unanielewa?
Mhm. 20 pa huyo.
Unanielewa? Kwa hiyo naona kama kuna namna familia imesikia.
Mm. Mhm.
Mdogo wetu unapotea.
Ndio.
Sisi kama familia tunakushauri.
Mm.
Acha.
Kileta njonjo.
Acha kileta njonjo.
Si unanielewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Sasa baba la mababa.
Skawise.
Yaani maana yake ukisema kile kitu ile unamuongelea Snoop ujue.
Picha yake inakuja kichwani eh.
Ndio.
Yaani chap tu. Unaweza
Na kuna watu kibao wamemshirikisha ngoma zao za kupiga hiyo kitu kwa sababu wanajua huyu Snoop ndo mtu sahihi.
si unanielewa? Sasa hivi anahitaji privacy. Like he's doing whatever he's doing. Lakini janja mwache.
Wajomba na mashangazi. Sema wajomba na mashangazi kuna time mingi ukiingia.
Wapo hadi nje hao.
Kuna timing fulani hivi, yani hata kama wewe uwe nani, kuna namna fulani ukiwekwa chini inabidi tu kubaliane nao. Kwa sababu wanaweza kuletea habari za babu yako.
Ndio.
Unajua wewe mtoto kidogo hata babu yako akuwa hivi. Kwanza kuona watu wamelala, naanza tena mimi tena jamani, yanakuwaje haya mambo? Pasije paka inuka mtu huko.
Kipindi cha nyuma mshikaji wangu alidata mara mbili, alibahatika kudata mara mbili na akapelekwa hospitali. Akapona mara hizo zote mbili, na kwa yule chizi kabisa, yule chizi kabisa hospitali. Lakini hatua ya mwisho babu yake ndo alikuja akamfuata akamwambia, kwetu sisi hatutumii hivi vitu. Endapo utatumia tena utajijua wewe mwenyewe.
Kataa. Tunakukataa kama familia.
Damu inaku
Kwanza hiyo bahati ya kufyatuka mara mbili ukatoka.
Na ukatoka.
Ina maana wazee waliongeongea sana huko, yani ili wewe ukae sawa.
Akasema toka siku hiyo mimi niliacha, na mzee akasema kabisa sisi haya mambo kwetu hatufanyi haya mambo. Kwa hadi kuna kozi zingine ndio maana unakuta kuna mtu anapiga vitu labda ana data, kwa sababu pia kuna mambo labda hayaendani kwa sababu sio ehe.
Miiko.
Kwa hiyo inakuwa ni mieyusho sana.
Kwa hiyo inawezekana kina stop nako kuna miiko huko ndugu yangu.
Umeona?
Waafrika wale.
Umeshafika miaka mingapi?
Waafrika wale.
Umeshafika miaka mingapi? Sasa huku unakwenda unaenda kwa ndemo.
Sema noma sana.
Unajua ndemwa.
Sasa
Huku unakoelekea unaenda kwa ndemwa, tunakupoteza ndugu yetu.
wakati tunazungumzia hayo mambo pia ndugu zanguni, kuna jambo moja pia limenishangaza kwa Wanyamwezi.
Ndemo.
Mimi nikajua kwamba Wanyamwezi haya masuala ya kujiachia kwao yameshakuwa advanced sana, kwamba tunaona BASATA kipindi hiki au wizara za tamaduni zinazingatia kwamba watu wazingatie maadili. Nikadhani kwa wenzetu wa Marekani haya mambo si, yani sio issue, sio
Hawana maadili.
My body my rule.
issue. My body my rule, alafu unyamwenga unyamwenga.
Kilichotokea.
Sasa kilichotokea, kuna msanii anaitwa Benzino ambaye kimsingi huyu msanii Benzino ndio ambaye Chidi Benz pia alichukua jina hilo la Benzino kutoka kwake kipindi cha nyuma. Ni rapa. Kuna wimbo Busta Rhymes. Busta Rhymes ni msanii wa kitambo pale Amerika. Kwa hiyo katika wimbo wake ambao ameitoa, ambaye ameshirikishana na amemshirikisha huyo binti wa huyo rapa mwingine ambaye anaitwa Benzino.
Anaitwa Call Relay kitu kama hicho.
Lee Ray, yes, Coi Leray, umefahamu eh? Benzino amelalamika kwa sababu yule dada amevaa nusu utupu, amevaa nusu uchi, amepiga mle na vikabati kabati, vichuchu ndo yuko navyo mle ndani. Kwa hiyo sasa huyu msanii amemind akasema, Busta Rhymes, imekuwaje wewe mtu mzima kiasi hicho uweze kumshirikisha mwanangu katika video halafu akiwa amevaa vile mavazi ya hayo nusu uchi?
Kumbe sio bongo tu eh?
Umefahamu? Sasa mimi ndo nikashangaa nikasema kumbe ndio maana hata kumbe sio BASATA tu, nikasema kumbe hata Wanyamwezi haya mambo yanaweza akaathiri katika kiwango hiki.
Sio BASATA tu.
Nikasema ha, kwa hiyo kama msanii na imani Benzino katika video zake zilizopita kuna wadada wengi ambao huenda walionekana nusu uchi, lakini kumbe linapokuja kukukuta wewe linakuwa linauma zaidi.
Walivaa hivyo. Kwa bintio zito.
Kwa hiyo ndo tunarudi tena pale, usitende kumtendea mwenzako usichotaka kutendewa. Kwa hiyo na imani katika video zake ambazo amezifanya hapo awali, kuna mabinti za watu wengine ambao hawakutaka pia labda mabinti zao waonekane hivyo, limemkuta.
Ambao walikuwa wako nusu utupu. Lakini kwa sababu ya pesa wakafanya. Kana mambo hajavuka mto.
Liendalo linazunguka, kwa Kiswahili tunaitafsiri hiyo. Linarudi linazunguka, ama sio hivyo? What goes around, eh?
Ndio.
Ru, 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 ru.
Kwa hiyo limemrudia tena Benzino. Oh, basta.
Maskini. Pole sana.
Na katoto kama rapa bonge ya msanii.
Mimi
Bana, kabla hatujaondoka pia, si mnajua kama jana Dvoice ametambulishwa WCB.
Ndio.
Iko wazi.
Tumecheza wimbo wake hapa, ila pia big up sana kwa Diamond Platnumz. Tuweni wa kweli,
The right
Yeah.
kwa sababu WCB hawajawahi kuwa na msanii wa singeli.
choice.
Na Dvoice mi nadhani ana kila sifa ya kuwa msanii wa WCB, kwa sababu WCB ndio label ambao wao kisanaa wamejikita katika kuzingatia urari wa vina na mizani. Ni watu ambao wanafanya mziki wa kimapokeo kabisa chini kule, achana na mambo sijui ni kubagaragaze, ndani ya yale ambayo wanayoyaandika Ni mashairi ya kimapokeo, wana vina mwanzo, kati na mwisho.
Ndio.
Kama WCB almost wote. Na nadhani ndo falsafa yao tangu Diamond ameanza kuitengeneza ile kampuni.
Ndio.
Kwa hiyo Dvoice mimi nimejaribu kumfuatilia uandishi wake hata kabla hajafika pale, hata baada ya kufika pale. Ni msanii ambaye kabisa ana kalamu nzuri, lakini pia ana ladha. Yaani anateleza akiimba, anaimba vizuri, ni mtamu. Singeli, lakini nasema singeli ladha. Ushaelewa eh?
Sawa.
Anafanya kile kitu kinaitwa singeli ladha. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia, mimi nataraji pia kuwaona WCB wakimtambulisha rapper sasa. Kwa sababu wana waimbaji wengi, wana msanii wa singeli,
To hip hop.
Ndio.
ambacho na wadai WCB ni kuwaona wananitambulishia msanii wa hip hop. Na hii naamini sana kwa sababu mmoja kati ya mihimili ya WCB imejipata kupitia hiyo aina ya mziki. Namzungumzia Mkubwa Fella.
Ndio.
Ambaye Temeke wamefanya hiyo game ya rap kwa miongo kadhaa na mpaka leo hii bado wako na kina Temba. Na nimepokea pia ujumbe kutoka Temeke leo. Nadhani tukimaliza kipindi nitaongea nao.
Yeah.
Tutakuja kuannounce nini ambacho wanataka kushare nasi hapa Times FM.
Ndugu zetu wa TNC. Yeah.
Kwa hiyo nataraji kumuona Diamond sasa ananipa rapper.
Sawa.
Wapo wengi, kuna kina Conboi Kanabino, ushaelewa, Lunya yupo kwenye management yake, lakini wapo watu wengi sana humu mtaani.
Wengi sana, wasanii wa rap wengi sana.
Kina Rasco Sambo wametoka hapa, kina Rasco Sembo, kina Muflo, ushaelewa eh?
Yeah.
Wapo vijana kibao, lakini pia anaweza akaingia mtaani akaenda kuwatafuta vijana wengine ambao wanafanya muziki wa rap, hip hop huko.
Ndio.
Nataraji kuna kitu kitatokea.
Mi nimependa sana kwa kuona muziki huu wa Singeli unako kwenda, kwa sababu ni lebo kubwa ambayo pia ina wigo mpana katika masuala ya tasnia. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba kile kinachokwenda kufanyika katika muziki wetu wa Singeli, kwa sababu tuna imani kubwa ni muziki ambao pia unaweza ukatupeleka duniani vizuri. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ya kuona hatua nyingine tena ikipigika kuhusia kwa muziki huu wa Singeli, na uaminia kwa asilimia zote kwamba tunaweza tukasimama nao nchini kwetu Tanzania, tukasimama na Singeli duniani.
Sawa, muonekano tu mimi nimependa pia.
Aha.
Dia na muonekano.
Maliza kabla dakika 5.